Katika ulimwengu huu mkubwa uliojaa bahari zisizo na mwisho, kuna eneo moja lililojaa maswali yasiyo na majibu, simulizi zisizoisha na hofu iliyodumu kwa miongo mingi. Karibu kwenye makala hii fupi inayochunguza ukweli nyuma ya hadithi maarufu ya Pembe ya Bermuda, eneo lenye sifa ya ajabu linalosemekana kumeza meli na ndege bila kuacha alama yoyote. Pembe ya Bermuda ni sehemu ya bahari ya Atlantic inayoundwa na pembe tatu ya eneo kati ya visiwa vya Bermuda, jimbo la Florida nchini Marekani, na kisiwa cha Puerto Rico. Eneo hilo limejipatia umaarufu duniani kutokana na matukio ya ajabu ya kupotea kwa ndege na meli, matukio ambayo yameacha dunia ikijiuliza, je, kuna nguvu zisizoeleweka zinazofanya kazi hapa? Mnamo mwaka 1945, ndege tano za kijeshi za Marekani maarufu kama Flight 19 zilitoweka angani, hakuna dalili zilizopatikana. Ndege ya uokoaji iliyofuata nayo pia ilitoweka. Tangu wakati huo, takriban meli na ndege zaidi ya 100 zimeripotiwa kupotea katika eneo hilo la ajabu. Watafiti wengi wa kisayansi wamechunguza madai haya na wengine wanasema kwamba idadi ya ajali katika eneo hili haizidi viwango vya kawaida vya maeneo yenye msongamano mkubwa wa vyombo vya baharini na angani. Wengine wamebainisha uwepo wa gesi ya methani inayoweza kuibuka kutoka chini ya bahari na kusababisha meli kuzama ghafla. Pia kuna mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa pamoja na matatizo ya vifaa vya urambazaji kutoka kwa nguvu za sumaku. Ndiyo, kuna nadharia nyingi kuanzia UFOs hadi milango ya muda Atlantis iliyopotea, lakini mpaka leo hakuna uthibitisho wa kisayansi wa nguvu za ajabu au viumbe wa kigeni. Maajabu ya Pembe ya Bermuda kwa kiasi kikubwa yanaweza kueleweka kwa kutumia sayansi, hali ya hewa na makosa ya kibinadamu. Pembe ya Bermuda bado ni eneo lenye mvuto wa kipekee, si kwa sababu lina nguvu za ajabu, bali kwa sababu limekuwa mfano wa jinsi hadithi, hofu na ukweli huweza kuchanganyika kwa kuunda moja ya mafumbo makubwa ya kisasa. Je, wewe unaamini kuna jambo zaidi katika Pembe ya Bermuda au ni hadithi tu zilizokuzwa na muda? Jibu lipo mikononi mwako. Na hii ni The Reminder na mimi ni Rose Paul.